Naam, kama ndo kwanza unajiunga, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim na kuletea matangazo haya kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Tutagusa mambo mbalimbali siku ya leo, siku maalum sana na siku mahususi kwa nchi yetu na hali kadhalika nchi za Afrika Mashariki, kwa kuwa leo bajeti kuu ya hali ya uchumi pamoja na bajeti kuu ya serikali itasomwa bungeni mjini Dodoma. Ni bajeti ya mwisho katika serikali hii ya awamu ya tano, na hivyo basi macho yote na masikio yanaelekezwa Dodoma. Wabunge takriban 385 ambao wanashiriki katika mjadala huo, tunatarajia kwamba watajadili na kuipitisha bajeti hii kuu ya serikali. Vyama vitano ambavyo ndivyo vinashiriki katika mjadala huu wa bajeti. Lakini kwa hivi sasa tunajiunga na mkurugenzi mkuu wa taasisi ya utafiti ya kuondoa umaskini hapa nchini REPOA, ambapo pamoja na kugusia tu masuala ya bajeti, lakini hivi karibuni walifanya utafiti na kuzungumzia na kuja na hali ambayo walisema kwamba kuna changamoto, ripoti ambayo ilibainisha hali ya uwekezaji hapa nchini, mazingira na hali ya uwekezaji hapa nchini. Sasa tutaijadili ripoti yenyewe ama tutaitizama hiyo taarifa yenyewe ambayo walikuja nayo ilikuwa ina maana gani, na hasa ni kuhusiana na nchi za Nordic ambazo utafiti huo ulifanyika na mapendekezo gani basi walokuja nayo wakati huu ambapo taifa lipo katika kusubiri bajeti kuu ya serikali ambayo yote pamoja na bajeti kuwasilishwa itaangazia vile vile mazingira ya uwekezaji na wawekezaji ambao wako hapa nchini. Dr. Donald Mmari yuko katika jiji la Dar es Salaam kwa njia ya teknolojia. Tutawasiliana naye hivi sasa ili kuzungumzia kuhusiana na ripoti hii. Habari za asubuhi Dokta. Dokta, habari za asubuhi.
Habari kwako mtangazaji?
Ndio.
Nzuri kabisa, mnaendeleaje huko?
Huku pamekucha. Naona mambo yameshapamba moto na nyie mko tayari kabisa kusikiliza yanayoendelea huko Dodoma.
Ndio, ndio. Sahihi kabisa.
Ndio. Lakini kabla hatujaenda kuzungumzia ripoti hii ambayo mmeifanyia utafiti, labda taasisi yenu inatarajia nini katika mjadala huu wa bajeti ama katika bajeti ya leo itakayosomwa na ya mwisho ya serikali hii ya awamu ya tano?
Sahihi kabisa.
Na tukumbuke kwamba bajeti ya mwaka 2018 2019 bunge liliidhinisha zaidi ya trilioni 32 na bajeti ya mwaka 2019/20 zaidi ya trilioni 33 ziliidhinishwa, lakini zote zikiwa zimejikita katika miradi mikubwa ya kimaendeleo. Kwa mwaka huu wa fedha mwaka 2020/21 tunatarajia nini unadhani?
Nadhani sisi tunatarajia pengine mambo mawili au matatu makubwa. Kwanza tunafahamu kwamba serikali imekuwa ikiendelea kutekeleza mpango wa pili wa maendeleo na ambao hususan ulilenga sana ulijielekeza sana katika kupanua na kukuza sekta ya viwanda.
Ndiyo.
Kwa kuwa ni muhimu katika kusukuma mabadiliko ya mfumo wa kiuchumi, kukuza uchumi na kutengeneza ajira. Kwa hiyo tunategemea kwamba tutaendelea kuona msukumo katika sekta hii ukiendelea. Pamoja na miradi ambayo imekuwa ikitekelezwa na serikali mingi ikiwa inalenga kuboresha mfumo ya uzalishaji. Kwa mfano sekta ya uchukuzi, kuimarisha sekta ya uchukuzi na upatikanaji wa nishati ya kutosha. Kwa hiyo tunategemea kwamba eneo hilo litaendelea kupewa kipaumbele sana na kuhimiza uzalishaji wa bidhaa za ndani. Sasa pili, tumekuwa na tatizo na tatizo hili janga hili la kidunia la corona ambalo limeleta athari mbalimbali kwenye sekta mbalimbali.
Ndiyo.
Ikawa inapunguza kasi ya uzalishaji, inaweza kuwa kabisa imeathiri kasi ya ukuaji wa biashara na sekta zingine ambazo zimeathirika zaidi. Kwa hiyo tunategemea kwamba bajeti hii pia itajikita kutoa ahueni katika sekta hizi ili kuweza kuzidisha chachu ya ukuaji wa uchumi na kujaribu mapengo ambayo yanaweza kuwa yamejitokeza kutokana na janga hili la kidunia.
Sawa, lakini inaonekana bajeti hii imekuwa ikipanda kila mwaka kwa sababu tukianza tuko mwaka 2018 2019 trilioni 32, mwaka 2019 20 trilioni 33, na hapo mwanzo ilikuwa imeanza kabisa kwa trilioni 30.
Yeah, kadiri uchumi unavyozidi kupanuka, unavyokuwa, ukubwa wa uchumi unavyozidi kuongezeka, na vile vile na bajeti yake inapaswa kuendelea kuongezeka. Nadhani ukiangalia bajeti, kama unaweza kufuatilia takwimu za bajeti za mwanzo mwanzo wakati wa uhuru, wakati uchumi ulikuwa bado mdogo na bajeti zenyewe zilikuwa bado ndogo sana. Sasa hivi uchumi wa Tanzania umezidi kukua, unakaribia zaidi ya dola bilioni 60, saizi ya uchumi wa nchi. Kama unavyojua ni katika uchumi, katika chumi 10 kubwa Afrika, Tanzania nayo imo. Kwa hiyo kadiri uchumi unavyokuwa na size ya budget nayo inaongezeka kulingana na ukuaji wa uchumi vile vile.
Sawa sawa. Pamoja labda na fedha hizo kutajwa kwa kiasi hiko, unadhani zinakwenda katika miradi ile iliyokusudiwa sawa sawa, hizi fedha ambazo zinatajwa katika bajeti husika ambazo zinatajwa kila baada ya mwaka?
Zipo ripoti ambazo zinatolewa na zinajadiliwa bungeni. Wakati mwingine kunakuwa na changamoto, pengine mapato yale ambayo yalitegemewa kupatikana yanakuwa pungufu. Kwa hiyo inapokuwa pungufu, basi hata fedha zinazokwenda kwenye maeneo ambayo yalikuwa yametengewa na yenyewe yanakuwa pungufu. Kwa hiyo yote hayo yanategemea na uwezo wa serikali kupata mapato ambayo ndiyo yanayoelekezwa katika matumizi ya serikali katika sehemu mbalimbali.
Sawa sawa. Tumeshuhudia ujenzi wa reli kwa kiwango cha kimataifa standard gauge, ujenzi wa mradi wa umeme katika bonde la mto Rufiji utakaozalisha megawati 2100 utakapokamilika, ununuzi wa ndege katika bajeti zilizopita, tumeshuhudia vitu kama hivyo, fedha zikielekezwa. Je, kwa mtazamo wako unaona vipi hatua hizi ambazo zinachukuliwa na serikali?
Sisi kama watafiti, ukijaribu kutizama ripoti nyingi za utafiti, kwa mfano ya Benki ya Dunia ya kufanya biashara, kuna nyingine hii ya ushindani, Global Competitiveness Index. Wakati wote moja ya changamoto ambayo inajitokeza katika ripoti hizi inaonyesha kuwa ni tatizo la udhaifu katika maeneo ya miundombinu. Kwa Kiingereza wanasema infrastructure gap. Sasa uwekezaji katika maeneo haya ni ya muhimu sana katika ukuaji wa uchumi siku za mbele. Kwa hiyo kwa sababu unajaribu kupunguza udhaifu ule katika miundombinu, unasema una close infrastructure gap. Kwa hiyo unahakikisha kwamba nchi inakuwa na nishati ya kutosha. Unahakikisha kwamba bidhaa, uchukuzi unakuwa na gharama nafuu, na uchukuzi kwa kutumia reli, hasa uchukuzi wa mizigo mizito, unakuwa na gharama nafuu zaidi.
Ndio.
Lakini pia sekta ya anga ni sekta ambayo inaendana sana na sekta ya utalii. Nchi yetu ina wigo mpana sana wa utalii, lakini pia unahitaji urahisi wa uchukuzi, usafirishaji wa watalii kutoka upande mmoja wa dunia kwenda upande mwingine, lakini hata ndani ya nchi pia kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Lakini sio sekta ya utalii tu, hata sekta ya biashara. Sekta ya biashara inahitaji kuwa na mifumo mizuri ya uchukuzi. Na uchukuzi, tukizungumzia masuala ya miundombinu, tunazungumzia reli, tunazungumzia meli, tunazungumzia anga. Yote haya pamoja na barabara, yote haya yana form kundi moja la miundombinu. Kwa nadhani ni uwekezaji wa msingi ambao taifa lolote ambalo linataka kupata maendeleo ya sekta ya viwanda, sekta zingine zote za uzalishaji na biashara, yanategemea sana kuwa na miundombinu ambayo ni rafiki, ya kutosha na yanayopunguza gharama za uchukuzi.
Sawa sawa. Dr. Donald, tutarejea kwako Na kuna mambo mengi tunazungumza, tutazungumza hadi huo utafiti ambao umeufanya baadaye. Hapa studio tunaye mgeni wetu mwingine anaitwa Ivan Tarimo, yeye ni mchumi vile vile, na tunashirikiana naye katika kuona kwa namna gani tunaweza katoa maoni yake kuhusiana na bajeti hizi ambazo zimekuwa zikiwasilishwa katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya tano, na hii ndio bajeti ya mwisho. Tuone kwa namna gani zimeweza kuleta mafanikio ama kutekelezwa katika kufikia malengo yao. Haya, Tarimo, Ivan, vipi hali?
Salama.
Umemsikiliza Dr. Donald Mmari kuhusiana na maoni yake juu ya bajeti hizi ambazo zimewasilishwa na serikali.
Msikia.
Kwa mtizamo wako, tukiangazia ule usimamizi wa miradi hii ambayo fedha hizi zimekuwa zikipelekwa, wewe unaonaje?
Nadhani nimemsikiza Dr. Mmari na kama alivyosema leo tutasikia kuhusu hii bajeti ya tano ya serikali ya awamu ya tano. Na mimi naona bajeti zimekuwa zina mwendelezo.
Ndio.
Mwendelezo mzuri juu ya ile mikakati mikuu ambayo inafuatilia.
Ndio.
Ambao kwanza kabisa ni ile ilani ya Chama cha Mapinduzi, kuna ile dira ya maendeleo ya mwaka 2025 na pia kuna ule mpango wa pili aliosema Dokta wa maendeleo wa 2016 2021.
Wa maendeleo sasa
Na katika kila ukiangalia huko kote mikakati iliyokuwa imewekwa ni ndio sasa uhitaji bajeti moja tu kutimiza kila kitu.
Ndio.
Kwa lazima uwe na mwendelezo wa bajeti ambazo zitaendeleza hiyo mikakati.
Sawa sawa.
Na tukijaribu kukumbukia tu yale maneno ambayo yalikuwa yakitumika, kwa sababu yale maneno toka bajeti ya kwanza yamekuwa yakibeba sana yale maudhui ya kwamba ni kitu gani kinataka kifanyike. Tukumbuka mambo kama hapa kazi tu ambao tuliingia nao kwenye masuala ya bajeti, masuala ya kubana matumizi, kupunguza rushwa, wakafukuzwa wafanyakazi wengi wa serikali, vyeti feki na wale wafanyakazi hewa, kubana matumizi.
Ndio. Ndio.
Kwa tayari ujumbe uko ushaanza kufika. Kaja tukaongea
Kuzuia safari zisizokuwa za lazima. Sawa.
Kutoka bajeti ya kwanza nadhani mziki tulianza kusikia kwamba tunajaribu kufanya nini ndani ya miaka mitano.
Mitano.
Na kwa hiyo kila bajeti ikawa inaleta kama mwendelezo.
Sawa.
Masuala ya uchumi wa kati ambao unaendeshwa na viwanda, tulisikia sana hasa wakati wa mwanzoni, na tukawa sasa tunaona bajeti ambazo zinajaribu kuelekea kwenye mfumo huo. Alafu of course zikaja hii miradi mingine ambayo kama pia mmeitaja. Kwa hiyo tuone bajeti za miaka mitano kama ni mwendelezo ambao umejaribu kusukuma nchi katika uchumi wa kati, viwanda vya biashara, kujenga miundombinu, uwajibikaji na kadhalika.
Ndio. Ametaja ugonjwa wa corona kwamba unaweza fedha ukaathiri kabisa, ukaathiri kiasi fulani na fedha zikaelekezwa zaidi kule kwa ajili ya mapambano ya ugonjwa huu wa COVID-19.
Sawa, sasa kwa kweli bajeti ya mwaka huu imevamiwa na mgeni aliyotuvamia ni huyu COVID-19 ambaye kwa sababu ya athari za kiuchumi ambazo tunaziona, tumeziona zikitabiriwa na nyingine ambazo tumeshaanza kuziona, hatuna budi katika mawazo yetu ya makadirio ya matumizi na mapato kwa mwaka unaokuja tuwe tumefikiria ni jinsi gani tutaweza kufanya matumizi au kuwekeza hasa kwenye vitu kama sehemu afya, vituo vya afya na kadhalika, sehemu za uchumi ambazo kuna labda kutakuwa kuna athari, lazima tufikirie, yani haina jinsi. Kwa hiyo nadhani tunachosubiria kuona leo ni kwa kiasi gani hili litakuwa limepewa labda kipaumbele katika speech aliyotoa waziri baadaye Dodoma.
Unafikiri tuta kwa sababu ya hali ya uchumi yenyewe ilivyo duniani na bajeti yenyewe inategemea kidogo wafadhili.
Okay.
Unafikiri tutaathiriwa na hilo? Kwa sababu ukiangazia tunaambiwa kwamba uchumi umetikiswa kwa takriban 4% duniani kote. Unadhani tutaathiriwa?
Nadhani kwa ukiangalia mwendelezo wa budget za miaka 5 iliyopita, kama ulivyosema ni mwendelezo wa kama hadithi ambayo inaelezwa kwamba tunaenda hivi na hivi na hivi na hivi. Kila bajeti imekuwa ikipunguza kiasi ambacho kinategemewa kutoka nje. Na hii trend imeanza zamani tu. Moja kwa sababu serikali pia za sio tu ya Tanzania lakini za Afrika zimekuwa zikihitaji kuwa kujitegemea zaidi ili kuweza kufanya mambo yao.
Sawa.
Pia hali ya dunia pia imekuwa ikibadilika toka yale matatizo ya kiuchumi ya mwaka 2008, nchi hizi za wahisani wale wa zamani wameanza kupunguza kiasi ambacho wanaweza wakasaidia katika bajeti za nchi nyingine. Na wao wameanza kubanwa pia. Kwa hiyo ilikuwa inatupasa pia na sisi kufikiria kujitegemea zaidi. Kwa hiyo sidhani kama ni ishu kubwa sana kwamba wale wahisani wa zamani wanaweza wasiwepo, lakini maadamu zipo benki zile za maendeleo ambazo bado ni washiriki wao. Ukiangalia deni la nchi yetu kiasi kubwa bado ni deni ile la masharti ambayo sio magumu au ya kibiashara na kabisa linahimilika, na ipo nafasi zaidi ya kuchukua fedha au rasilimali fedha kwa ajili ya masuala ya maendeleo na hata ya COVID.
Linahimilika. Sawa, Dokta, tuje kwako. Dr. Mmari, umeyasikiliza haya ambayo tumeyajadili, na hasa tukizungumzia kwamba umezungumza ugonjwa wa COVID-19 ambavyo ulivyoitingisa dunia. Tunaambiwa kwamba 4% ya uchumi duniani umetikiswa. Unafikiri wale wafadhili wale wanaweza wakapunguza kidogo misaada ambayo walikuwa wanatupa kujazilishia mfuko wetu wa fedha?
Kama alivyosema mtaalamu hapo ndugu Tarimo, nimemsikiliza vizuri.
Ndio.
Ukiangalia mwelekeo au trend ya bajeti ya Tanzania kwa miaka mingi tu iliyopita,
Ndio.
sehemu ya mchango wa wafadhili umekuwa ukiendelea kupungua.
Ndio.
Maanake ni kwamba kadiri nchi uchumi wake unavyokuwa inavyozidi kuelekea kwenye uchumi wa kiwango cha kati, hata ile kasi ya misaada pia nayo inapungua. Lakini tukumbuke kwamba kama alivyosema ndugu Tarimo, ule mdororo wa uchumi uliojitokeza mwaka 2008, 2007, 2008 ulipunguza pia uwezo wa nchi zile kuhudumia chumi za nchi zao, lakini pia na kuhudumia mataifa mengine. Kwa hiyo nasema ile official development assistance ilianza kupungua. Lakini tukumbuke kwamba baada ya hapo kwenye miaka 5, 6, 7 iliyopita kulianza kutokeza pia migogoro, kukawa kuna masuala ya wakimbizi katika kuelekea nchi za Ulaya, na zenyewe zikabadilisha sana mfumo, zikaweka bajeti kubwa zaidi katika maeneo ya kupunguza athari za tatizo lile. Kwa hiyo hata hiyo pia ilipunguza bajeti ambazo kwa zimetengwa na nchi hizi kwa ajili ya misaada. Sasa kunapokuwa na jambo kama hili pia janga hili ambalo limejitokeza, uchumi wa nchi nyingi umevurugika.
Ndiyo.
Kwa hiyo hata hizi nchi ambazo tunategemea kwamba ni wahisani na wenyewe watakuwa wanaweka katika vipaumbele vya kufufua na kupunguza athari za janga hili kwenye uchumi zao. Kwa hiyo huenda kabisa ikapunguza kiwango kile tunasema official development assistance kinachokwenda kwenye nchi zinazoendelea. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaweza kutokea na tunaamini kwamba serikali imekuwa ikijiandaa kwa kuongeza zaidi sehemu ya mapato ya ndani ambayo yanakwenda kufanikisha bajeti.
Na amezungumzia Ivan swala la madeni. Tulimsikia hivi karibuni Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli akiwa Chato akisema kwamba nchi za mataifa hayo ya magharibi ziangalie kwa namna gani zinaweza zikapunguza madeni ili kufanya hizi fedha ambazo tunazipeleka huko ziweze kutumika kwa ajili ya shughuli nyingine ya kama hivyo ugonjwa wa COVID-19 pamoja na shughuli nyingine za kimaendeleo kuliko kulipa fedha nyingi za madeni huko katika nchi hizo za Ulaya na mataifa mengine.
Hiyo ni sahihi. Hata ukiangalia mashirika kama Shirika la Fedha Duniani limekuwa likizungumza uwezekano wa kuhimiza wale taasisi ambazo zimekopesha nchi zinazoendelea kuangalia uwezekano wa kupunguza riba ama kureschedule ulipaji wa madeni ili nchi hizi zipunguze athari za janga hili katika uchumi wake. Na utakumbuka kwamba miaka 2001 wakati Benki ya Dunia pamoja na Shirika la Fedha Duniani lilipokuwa katika Utayari wa kusaidia nchi ambazo zilikuwa zina umaskini mkubwa. Wakaja na mpango ulikuwa unaitwa Highly Indebted Poor Country Initiative. Kwa maana zile nchi ambazo zilikuwa tayari kufanya maboresho na mabadiliko katika uendeshaji wa uchumi wake na kuwekeza katika juhudi za kupunguza umaskini, basi zilisamehewa madeni yale. Unakumbuka ile kwa Highly Indebted Poor Country Initiative. Kwa mimi sioni kwa nini jambo hili lisizungumzwe katika muktadha ule kwamba nchi ambazo zinaweza kuwa na athari ya mzigo wa madeni kutokana na kuyumba kwa uchumi wa dunia, basi zitakuwa ni vyema kuzisaidia kwa kupunguza mzigo ule wa madeni ili nchi zile ziweze kuwekeza zaidi katika kuimarisha uchumi wake, katika kuhudumia wananchi wake na kupunguza athari hizi ili uchumi wa dunia uweze kukua tena kwa kasi mara baada ya madhara ya janga hili kuisha. Nadhani hilo ni jambo zuri linawezekana, na nadhani tunazidi kulihimiza liweze kufanyika.
Katika bajeti zilizopita tulishuhudia vyanzo vya mapato vikiwa ni vile vile kwenye maeneo ya uchimbaji wa madini, vinywaji, vileo, vyanzo vikiwa ni vile vile. Je, kwa bajeti ya safari hii Dr. Donald Mmari, tutashuhudia vyanzo vipya vya ukusanyaji wa mapato?
Nadhani wakati wote tumekuwa tukizungumza na wataalamu wengine wamekuwa wakizungumza na imani na Bwana Tarimo naye atakubaliana na mimi kwamba nchi zetu hasa za Afrika kusini mwa jangwa la Sahara lina wigo mdogo wa mapato ya ndani, hasa mapato yatokanayo na kodi, kwa sababu kuna sehemu kubwa ya uchumi ambayo ni uchumi usio rasmi, informal sector. Sasa kwa hiyo taratibu kumekuwa kuanza kuwa na mabadiliko ya kujaribu kuitambua hii sekta ambayo ni sio rasmi na kuendelea kuijumuisha katika uchumi ambao ni rasmi ili kuweza kupanua wigo wa uwezo wa serikali kukusanya mapato ya ndani. Nategemea hilo limeendelea kuwekewa mkazo na tutazidi kuona mabadiliko kadiri ambavyo mifumo ya uzalishaji, mifumo ya upatikanaji wa taarifa za mapato katika sekta binafsi, makampuni madogo ya kati na makubwa yatakayokuwa yanaendelea, nadhani kwamba wigo unaweza kuendelea kupanuka. Si jambo linaweza kufanyika kwa siku moja au mwaka mmoja au miwili, lakini jambo ambalo tunalitegemea liendelee kuwekewa msisitizo kwa mwaka huu na miaka mingine
inayokuja. Hebu tupate na maoni ya Ivan Tarimo hapa kuhusiana na hili la wigo mpya kuongeza vyanzo vya mapato ili kuondoa vile vyanzo ambavyo vimekuwa vikijirejea kila mara. Ivan, ni maoni yako kuhusiana na
Yeah, mimi binafsi ningeona vyanzo hivyo hivyo, lakini tukiona ubunifu unaongezeka katika kila chanzo katika kwa sababu kodi itakuwepo, makusanyo yasiyo ya kodi, alafu tutakuwa na mikopo ambayo labda tutachukua yenye masharti ya biashara au labda yasiyo ya kibiashara. Lakini hasa kwenye ya kodi na makusanyo yasiyo ya kodi, tunapozidi kuongeza ubunifu ni kama vile tunajaribu kuongeza njia mpya za kuongeza wigo kama alivyosema dokta wa makusanyo, kwamba sekta zisizo rasmi, lakini pia sekta zisizo rasmi zinachangia kiasi kubwa, lakini pia kuziwekea kodi inahitaji umakini, sio kwamba sasa ukaziua kabisa au ukazifanya zishindwe kukua. Kwa hiyo kuna utaalamu hapo ambao utakuwa unahitajika, lakini tumeona tena kwa kuangalia ule mwendelezo toka ile bajeti ya mwaka 2015-16 juu ya mifumo ya kielektroniki ambayo inatumika kwenye mapato kama hii ya GPG, Government Payment Gateway na kadhalika ya ulipaji. Yani hiyo mifumo yote EFD imekuwa ikisemwa na ikisukumwa sana. Nunua, chukua risiti, ukiuza toa risiti, na imekuwa ikikaa kichwani.
Sawa.
Petrol station ukipita, hata ukiondoka na gari anakuwa anasema bwana risiti yako. Kwa hiyo kuna vitu vimekuwa vikifanyika kidogo kidogo hapa na pale ambavyo vimekuwa vikisaidia na vikiweka ubunifu katika nyanja zile zile ambazo zilikuwepo zamani. Jambo lingine nadhani ambalo ni ni la muhimu pia na nadhani litaendelea kutiliwa mkazo kama mwendelezo ni juu ya mashirika ya serikali ambayo yanafanya kama vile yako kwenye kufanya biashara na yanatengeneza faida ambayo ile faida inaenda moja kwa moja kwenye mfuko wa msajili wa hazina na unasaidia bajeti ya serikali. Na nadhani hiki ni kitu kingine ambapo pia tumekiona kwa mwendelezo ndani ya miaka hii mitano juu ya gawio. Nadhani tuliona mwaka jana, mwaka juzi na miaka mingine jinsi gani mashirika haya yamekuwa wakijipanga wakitoa gawio. Nadhani hata tulisikia serikali ilivyosema zile bodi ambazo zitatoa na kadhalika. Kwa tumeona ubunifu ndani ya njia zile zile ambao lazima uendelee na tuendelee kusukuma ubunifu huu ili tuweze kupanua wigo wa mapato.
Sawa sawa. Labda Dr. Mmari tuje kwako, alafu tutazungumzia ule utafiti ambao mmefanya na tutashirikiana na Ivan Tarimo. Vipi kuhusiana na utafiti ambazo mnazofanya kwa muda wote huu? Nafikiri katika bajeti hii mngependelea maeneo gani hasa yaguswe?
Nadhani kama nilivyoeleza pale awali, tuna operate ndani ya mpango ambao ni mpango wa taifa wa maendeleo, mpango wa pili. Na huu mpango ulitoa msukumo mkubwa sana katika sekta ya viwanda. Na hii sekta ni ya muhimu sana katika kubadilisha mifumo yetu ya kiuchumi ambayo huko nyuma tumekuwa tukitegemea sekta za msingi, primary sectors.
Ndiyo.
Nadhani ni muhimu sana bajeti hii ikaendelea kujikita katika kuongeza ufanisi katika sekta ya viwanda ili kuweza kuweka hasa msingi mkubwa wa kuimarisha uzalishaji wa sekta binafsi. Sekta binafsi iweze kushiriki katika sekta ya viwanda ili kuendelea kutoa ajira na kutambua kwamba sekta ya viwanda imebadilika.
Ndiyo.
Mabadiliko ya mapinduzi ya viwanda duniani yanatokea, lakini yanasukumwa zaidi na teknolojia. Sasa ni jinsi gani sera hizi za kikodi na zisizo za kikodi zinaweza zikatoa incentive ya kuweza kubadilisha pia mifumo yetu ili wawekezaji waweze kuwekeza katika namna ya viwanda ambavyo vinaweza kuongeza ushindani duniani, kutambua kwamba uzalishaji wa viwanda tunashindana na dunia.
Ndiyo.
Nchi nyingi duniani zinaimarisha sekta zake za uzalishaji katika viwanda na sekta zingine ambazo pia kwetu sisi ni za muhimu sana katika kubadilisha mfumo wetu wa kiuchumi.
Sawa.
Kwa hiyo tunategemea kwamba ziweze kujikita katika kuongeza efficiency, kupunguza gharama na kuongeza kuweka mazingira ya uwekezaji na biashara kuwa rafiki zaidi na kuweza kuhakikisha kwamba yanapanua shughuli za uwekezaji, shughuli za biashara ili uchumi wetu uweze kuwa himilivu, uweze kukua kwa kasi na pia mapato ya serikali yaweze kupanuka kadiri uchumi unavyokuwa.
Ndiyo. Nijibu hili kwa haraka haraka ili tuzungumzie utafiti ambao umefanya. Swala la mfumuko wa bei ni swala ambalo litakalozungumzwa leo. Kwa namna gani serikali imeweza kudhibiti mfumuko wa bei?
Mfumuko wa bei huwa unasababishwa na mambo mengi. Inawezekana ni kukawa kuna supply ya fedha zinaweza, mzunguko wa fedha unaweza ukawa mkubwa sana kuliko uzalishaji, kuliko bidhaa ambazo ziko zinakuwepo sokoni.
Ndiyo.
Hilo limedhibitiwa kwa sababu Benki Kuu ya Tanzania ina vyombo na vya kisheria vya kuangalia kuhakikisha kwamba mzunguko wa fedha unaendana na hali ya uzalishaji na hali ya biashara na si vinginevyo. Lakini pia masuala ya uzalishaji wa chakula, uzalishaji wa chakula kulingana na hali ya hewa umeimarika. Kwa hiyo mfumuko wa bei ambao unatokana na ukuaji wa bei za vyakula kwa miaka ya karibuni umekuwa ni mdogo sana. Lakini pia tukiangalia hali ya bei ya mafuta duniani imekuwa ikishuka kutokana na kukua kwa kasi ndogo ya uchumi wa dunia. Kwa hiyo hilo nalo linaipa nchi yetu ahueni. Bei za mafuta mara nyingi huwa zikipanda zinasababisha pia kuwepo na mfumuko wa bei kwa sababu gharama za uchukuzi zinapanda. Lakini kwa miaka ya karibuni tumeshuhudia kwamba tukiona kwamba bei ya mafuta imekuwa ikishuka, na hivyo ukichanganya yote haya, uzalishaji mzuri wa chakula, kupungua kwa bei ya mafuta na kudhibitiwa katika mzunguko ule wa fedha, yote hayo yanaonekana kupelekea mfumuko wa bei kuwa mdogo.
Na mfumuko wa bei kuwa mdogo inasaidia pia kupunguza distortion kwenye uchumi. Kwa hiyo haipunguzi ile kasi ya kupunguza mapato halisi ya wazalishaji, ya wafanyakazi. Kwa hiyo ni jambo jema na tutazamia kwamba serikali itaendelea kuchukua hatua za kuhakikisha kwamba mfumuko wa bei unakuwa chini na hauathiri ukuaji wa uchumi.
Shukrani sana Dr. Mmari, naona muda unatukimbia, lakini tuende katika ule utafiti ambao mmeufanya, ambao mmewasilisha tarehe 5 mwezi huu mwaka 2020, utafiti kuhusiana na hali ya mazingira ya kufanya biashara hapa nchini katika kwa nchi za Nordic kwa mwaka 2019. Kwa nini hasa mliamua kufanya utafiti kwa nchi hizi za Nordic?
Kama unavyofahamu, unapokuwa na balozi zinapokuwa nchi yote balozi zake, moja ya majukumu yake ni kuhimiza uwekezaji katika nchi ambazo wanazoziwakilisha. Kwa hiyo nchi za Nordic ni nchi ambazo tumekuwa tukishirikiana nazo, tukizungumza masuala mbalimbali. Karibu kila mwaka kunakuwa na kitu kinaitwa Nordic Week. Tumekuwa na sisi tunashiriki katika mazungumzo yale, hasa katika maeneo haya ya uwekezaji na biashara. Kwa hiyo balozi hizi zilituambia kwamba zimekuwa zikipokea malalamiko kutoka kwa wafanyabiashara wake, wawekezaji wake kuhusiana na mazingira ya uwekezaji na biashara. Na sisi tukasema basi kama ni hivyo, kwa nini tusifanye utafiti kuweza kujua uhalisia wake, tuweze kupata maeneo gani hasa ambayo wanadhani yana changamoto, ili kusudi na sisi tuweze kuishauri serikali na wao wawe na takwimu sahihi kwa ajili ya kwenda kufanya majadiliano na serikali, kwa sababu tumeona kwamba kumekuwa na mipango mbalimbali, kumekuwa na mikakati, kumekuwa na maboresho ambayo yamekuwa yakifanyika. Kuna kitu kinaitwa blueprint for regulatory environment. Lakini basi kama kuna ya ziada, kama kuna changamoto zingine ambazo taasisi biashara hizi zinakumbana nayo, basi ni vizuri tukafanya utafiti ili tuweze kuwa na ushahidi, kuwa na takwimu ambazo zinaweza kutumika katika majadiliano kati ya serikali na wafanyabiashara na wawekezaji.
Sasa utafiti wenyewe umeonyesha nini? Kuna hizo changamoto?
Utafiti umeonyesha kwamba kwa kweli kumekuwa na mabadiliko na mafanikio katika maeneo mbalimbali yanayohusu ufanyaji wa biashara. Lakini bado ziko changamoto ambazo zimefanya baadhi ya makampuni kuangalia uwezekano ama wa kufunga biashara au wa kupunguza kiwango cha uwekezaji, ingawa mengine yameonyesha nia ya kuendelea kupanua uwekezaji wao, yameonyesha nia ya kuendelea kuwekeza na kufanya biashara Tanzania, kwa sababu wanaona kwamba kuna prospects huko mbele, kuna katika mazingira ambayo yanaendelea kubadilika huko mbele, hali inaendelea kuimarika na kuwawezesha wao kufanya biashara kwa kupata faida.
Na sasa mlipendekeza nini katika utafiti huu ambao umeufanya na kwa kushirikiana na hizo nchi za Nordic?
Tulipendekeza kwamba kwa sababu maeneo matatu makubwa ambayo utafiti ulionyesha bado yana changamoto ni hasa maeneo haya ya kodi. Bado wanaona kwamba baadhi ya kodi ni kubwa, baadhi ya mfumo ule wa kadirio ya kodi hayako sahihi, na baadhi ya kodi bado ziko nyingi. Lakini pia eneo hili la uhamiaji, kwa sababu swala la uhamiaji linahusu pia utoaji wa vibali vya wafanyakazi. Wameona bado lina changamoto kiasi, pamoja zingine zimeanza kushughulikiwa, lakini bado yako maeneo ambayo wanaona wao yanakuwa ni kikwazo. Na eneo lingine ni hili swala la eneo la stadi. Ziko stadi ambazo na utaalamu mbalimbali ambao wanauhitaji katika shughuli zao ili kuwa na uzalishaji mkubwa, waweze kuwa na ufanisi, ambazo hizo bado kwa Tanzania hazipatikani kwa kiasi cha kutosha. Wanaona kwamba elimu imepanuka, vyuo vyetu vinatoa watu ambao wameelimika, lakini bado kuna maeneo mengine ambayo wana stadi ambazo bado hazipo. Kwa hiyo sisi tunatoa mapendekezo yanayoendana na maeneo haya ya kitafiti, kuendelea kuwa na dialogue, kuendelea kuwa na mazungumzo kati ya serikali na sekta binafsi, ili kwa pamoja kuweza kuainisha changamoto hizi na kuweza kuzishughulikia ili biashara na uwekezaji uweze kuendelea Maeneo ambayo pengine yatizamwe, maeneo haya ya sera na taratibu mbalimbali za utoaji wa vibali, kuangalia jinsi gani ya kushirikisha makampuni ya nje na makampuni ya ndani kwa pamoja yaweze kufanya kazi na kuweza kubadilishana uzoefu. Lakini pia tuka maeneo mengine ambayo tunasema self governance, yani hata sekta binafsi na yenyewe ijitizame, kwa sababu wakati mwingine wanawezekana wakajitokeza wafanya biashara wengine na wawekezaji wengine wasio waaminifu, kwa hiyo wakasababisha hata serikali kukosa imani nao. Kwa hiyo ni vizuri kwamba kunakuwa na unasema kwamba serikali iweze kubadilisha masuala fulani, lakini hata sekta binafsi na yenyewe improve self governance ili kusudi kuweza kuwa na kuaminiana kati ya upande wa serikali na upande wa sekta ya uwekezaji. Yote hayo ni mambo ambayo tumeyapendekeza katika ripoti yetu.
Kwa faida ya mtazamaji, haya makampuni yanayotoka katika hizi nchi za Nordic, labda tufahamu tu hizo nchi za Nordic ni zipi?
Nchi za Nordic zinazokuwa referred kama Nordic countries ziko nne. Ni Norway, Denmark, Sweden na Finland.
Aha, hiyo ni kwa faida mtazamaji. Sasa hivi karibuni Tanzania imetajwa kuwa kati ya nchi 10 bora katika bara la Afrika ambazo uchumi wake unaendelea na unakuwa kwa kasi sana. Hii ina maana gani katika urahisi wa kufanya biashara?
Ripoti ile ya shirika la fedha imeonyesha nchi zenye uchumi mkubwa, nchi 10, ikiongozwa na Nigeria, Afrika Kusini, Misri na Tanzania nayo imo. Sasa hiki kipimo kinachotumika kuangalia ukubwa wa uchumi kwa maana ya ukubwa wa pato la taifa, size of GDP, ni ishara nzuri kwamba uchumi wa Tanzania unatambulika kwamba ni uchumi unaokua na unaweza kukua na hivyo kuvuta uwekezaji na ufanyaji biashara mkubwa zaidi. Kinachotakiwa sasa ni kwamba kuzidi kuboresha mazingira haya ya uwekezaji na biashara, kwa sababu Tanzania haishindani kuvutia uwekezaji na wafanyabiashara, haishindani na nchi za Afrika pekee. Inashindana pia na nchi ambazo zimekwisha endelea zilizoko Ulaya na Marekani na bara la Asia. Kwa hiyo ili kuweza kuzidi kujenga msingi imara zaidi wa uchumi kuzidi kuwa mkubwa, lakini pia uzidi kuwa na kiwango kikubwa zaidi, kwa maana tunazungumzia quality of growth. Kuwa na sekta ambazo ni himilivu, kuwa na sekta ambazo zinajenga ajira, kuwa na msingi mkubwa wa kutumia teknolojia katika uwekezaji wetu. Sasa yote haya yanapaswa kwa maana kwamba tuendelee kuimarisha mazingira yetu ya biashara na uwekezaji ili uchumi wetu uzidi kukua zaidi, lakini sio kukua tu kwa ukubwa, lakini uweze kukua qualitatively. Tuweze kuwa na sekta ambazo tunasema ni highly competitive sectors na tuweze kushindana na mataifa yaliyoko nje ya bara la Afrika.
Shukran sana Dr. Dodan Mmari. Narejea hapa studio, nitaendelea na Tarimo, tuna dakika chache. Lakini nakushukuru sana kwa hayo ambayo umesema na kuhusiana na hiyo ripoti na maoni yako kuhusiana na bajeti kuu ya serikali ambayo ndio itakuwa bajeti ya mwisho kwa serikali hii ya awamu ya tano kwa awamu ya kwanza. Ikiwa itagusa maeneo mengi na hasa katika eneo hilo la afya kama ulivyosema mwenyewe ni sehemu ambapo fedha zitakuwa zinaelekezwa kwa kiasi kikubwa. Nakushukuru sana Dr. Mmari.
Nakushukuru sana.
Asante Tarimo. Umemsikia Dr. Mmari?
Nimemsikia.
Hebu tuishie pale alipoishia tuendelee sisi kuhusiana na uchumi wetu unakuwa kwa kasi sana. Na Tanzania imetajwa ni moja kati ya nchi 10 katika bara hili la Afrika, uchumi wake ambao unakuwa kwa kasi sana.
Nadhani ni nchi ya 10. Na ni zao la kwamba kwa miaka 10 au 15 imepita uchumi wetu umekuwa kwa wastani wa asilimia 6.5 mpaka 7, na huo ni ukuaji wa kasi kabisa.
Ndiyo.
Na nadhani inamaanisha pia tukitaka ndani ya miaka 15 20 mingine ile picha ikipigwa tutoke namba 10 tuwe namba 5 4 3 na kadhalika, ni nini inabidi tufanye sasa Ili tuhakikishe hilo linawezekana, kwa sababu kama maadamu tutaendelea kukua kwa asilimia 6 mpaka 7 baada ya masuala ya COVID kupita, ni uwekezaji gani inabidi tufanye, vitu gani tubadilishe katika kuwekeza katika rasilimali watu, katika biashara, katika ukiangalia kama hizo tafiti alizosema Dr.
Sasa. Ndiyo.
Mmari, ni vitu gani tunaweza tukavifanya huko ili kuweza kutoka kwenye namba 10 na kupanda mbele.
Ndiyo.
Maadamu tukijua wenzetu pia nao lengo lao ni hilo hilo. Hata yule namba 2 anataka kwenda kuwa namba 1, namba 12 anataka naye aingie kwenye 10 bora. Kwa hiyo na sisi inabidi tuende kwa kasi gani? Hayo ndo mambo ambayo inabidi sasa tuyaongelee juu ya hii.
Sawa, na nimekupata vizuri Ivan, lakini tumalizie kwa hili, tuna dakika kama 3 tu. Unatarajia nini katika bajeti hii kuu ya serikali hii ya awamu ya 5 inayowasilishwa leo?
Kwanza ni mwendelezo kama ulivyosema mwanzo wa yale mambo makuu ambayo serikali imekuwa ikijaribu kufanya kwenye sehemu za miundombinu na kadhalika, na natarajia miradi ile mikubwa itakuwa imewekewa kipaumbele kuendelea. Rufiji, Hydrodam, SGR, kuna ujenzi ule wa Msalato Airport pamoja na Benki ya Maendeleo ya Afrika na miradi mingine.
Ndiyo.
Alafu pia la pili, lakini sio kwa udogo, ni kwamba kuna hii issue ya COVID na italeta athari fulani katika uchumi, katika ama ni uzalishaji, katika sekta isiyo rasmi, katika utalii na kadhalika. Na basi katika kufanya hivyo ni kiasi gani cha fedha inabidi kitengwe kwa ajili ya kusaidia uchumi kuweza ku manage.
Shukrani sana Ivan Tarimo kwa kuwa nami asubuhi hii. Hakika umekuwa mjadala wa aina yake, na hasa nikushukuru sana wewe mtazamaji kwa kuwa nami. Tulikuwa na Dr. Donald Mmari katika mjadala huu wa kuangazia bajeti kuu ya serikali ambayo itakayowasilishwa leo. Ndio bajeti ya mwisho katika awamu hii ya 5. Wabunge takriban 385 watashiriki katika mjadala huu wa aina yake. Mwaka 2018 2019 zaidi ya trilioni 32 ziliidhinishwa na wabunge, na mwaka 2019 2020 zaidi ya trilioni 33 ziliwasilishwa bungeni huko. Ni bajeti kuu hiyo ya serikali. Na bajeti hizi zilijikita sana katika ujenzi wa miundombinu mikubwa hii, mradi wa treni iendayo kasi, uwekezaji kule wa bwawa la bwawa kwa ajili ya kuzalisha umeme takriban megawati 2000, zaidi ya 2000, na hali kadhalika ujenzi wa miundombinu, barabara pamoja na madaraja. Leo tutarajie nini Watanzania? Macho na masikio yatakuwa Dodoma hapo baadaye, lakini tutakuwa na mjadala huu baadaye hapa UTV. Endelea kufuatilia matangazo haya. Mimi ni Jamal Hashim, kesho nayo ni siku. Asante sana kwa muda wako, nikutakie siku njema isiyokuwa na bughudha. Asante sana.